Baada ya vuta ni kuvute za ujenzi wa hospitali ya rufaa yenye hadhi ya kimkoa wilayani Ukerewe,
Hata huduma ni za shida sana, kama upande wa kina mama, wazee, hata watoto pia.
Mgonjwa akiugua usiku au akiugua mchana, muda mwingine bomani imeshindikana kutibiwa.
Sasa matumaini ya wananzengo kupata huduma nyumbani yamerejea.
Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ni baada ya kushuhudia eneo la hekari 16 lililotengwa na halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa hospitali mpya ya kibingwa.
Jukumu lilokuwa umetupatia ni kupata eneo ambalo ni hili hapa ekari 16, na kama mlivyosema ni eneo lina, kwa mujibu wa wataalamu, linakidhi mahitaji.
Tuna hospitali kubwa mbili na tukipata na hii ambayo inakwenda kuwa hospitali ya rufaa yenye hadhi ya kimkoa itasaidia sana.
Hii ni mbele ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu.
Kwa tutaanza na madaktari bingwa katika fani nne: daktari bingwa wa upasuaji, daktari bingwa wa upasuaji wa mifupa, daktari bingwa wa magonjwa ya uzazi na wanawake na daktari bingwa wa magonjwa ya watoto.
Na anasema kapu la mama tayari lina kianzio cha shilingi bilioni 4.
Kwa hiyo tunaenda kukamilisha michoro, tunataka ujenzi ikiwezekana ianze mapema kwa kutumia fedha za mwaka huu wa fedha 22/23 ambao dirisha litafungwa tarehe 30 Juni.
Kwa macho makavu anawakumbusha wenye mikono mirefu kuwa tamaa ilimponza fisi na weledi kwa utumishi kutaiheshimisha serikali.
Sambamba na uchache wao, wanapaswa kuzingatia taaluma. La pili, maadili.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Azam TV, burudani kwa wote.